Bwana mwenye uwezo wote, Mwokozi mtakatifu, mwenye rehema nyingi, usituache katika maumivu ya mauti ya milele.
Za safari uliishi kama mshumaa wa upendo, uliwalea kama watoto wa moyo. Mama Anna, umetimiza safari, uliishi kama mshumaa wa upendo, uliwalea kama watoto wa moyo, uliwapa faraja waliochoka. Nilikuona kama mwanga wa neema, ulinibariki nikiwa MLENGULE. Maneno yako bado yananitembeza, mapenzi yako hayatapotea. Hey, mama naye roho yetu ya nyoma.
Watu watakusanyika kwa ajili yako. Tamani tutiane moyo, lakini pia tukumbushane neno la Mungu kupitia kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana sura hii ya 14 kifungu cha 13. Yohana anapata ufunuo kutoka kwa Mungu, anasikia sauti inakuja kwake inamwambia ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana anasema hao wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sasa unaposoma kifungu hiki unaona kuna watu ambao wapo katika Kristo Yesu, watu ambao walishakubali maisha yao kumtumikia Mungu kwa hali yoyote. Anasema wana heri kwa sababu hata watakapokufa watakuwa na nafasi ya kupumzika. Lakini sasa hili neno ukiligeuza kinyume chake ni kwamba ole wao wale wasiokufa katika Bwana. Ole wao wale ambao maisha yao hayako ndani ya Kristo. Ole wao wale ambao wanaishi maisha kana kwamba wamesahau kuna aliyewaumba ambaye ndiye ameshikilia uhai wao, wakati wowote na saa yoyote wanaweza wakaondoka kwenye ulimwengu huu. Sasa unaweza ukaligeuza neno hili kwa kuweka neno ole wao. Lakini yeye Yohana alipata ufunuo wa kwamba wanaheri wale ambao watakufa katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe leo tumepata hii nafasi, tumepata hiki kibali. Yamkini hautapata kibali au nafasi ya kusikia maneno kama haya tena. Sasa natamani wewe ambaye umepata hii nafasi unisikilize kwa makini. Ana hakujua wala hakuwaza kama ataondoka, na wala sijui kama alikuwa amejitayarisha kwamba siku fulani nitaondoka. Yamkini bado alikuwa na vitu vingine vingi ambavyo anavifanya akitegemea bado ana maisha mengine mbele. Yamkini alijua kwamba bado ana miaka mingine mbele. Yamkini alijua kwamba kuna siku zingine ziko mbele yake. Sina hakika kama alikuwa amejiandaa kwa ajili ya safari ya leo, lakini imekuja imetokea pasipo yeye kujiandaa wala kujua kama ndio siku ambayo ataondoka. Na ndio maana nataka nikutie moyo wewe uliyepata nafasi hii, una heri kama maisha yako yataishi kwa kumpendeza Mungu. Na ndio maana anasema watakapoondoka katika ulimwengu huu wapate kupumzika baada ya tabu zao nyingi za duniani. Alafu anasema kwa sababu matendo yao yanaambatana nao. Kama kuna vitu utaviacha, una mali utaviacha, ndugu utawaacha, watoto utawaacha, wazazi utawaacha, kila kitu chochote ulicho nacho ulimwenguni utakiacha, ila matendo yako yatafuatana na wewe.
Hey, mama napumzika eh.
Pita njia ya wazee wetu, mmewasha mwanga kwa vizazi, tunakilia kwa upendo.
Bwana asifiwe sana. Kama alivyosema Kasisi Beatrice kwamba matendo yetu yatafuatana nasi. Safari ya mwisho ya Anna inaishia akiwa kwenye matendo ya nini? Ya ibada. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru kwa ajili hiyo. Lakini kama ambavyo Paulo anatukumbusha kwa Warumi ile 14:8 kwamba kwa maana tukiishi tunaishi kwa Bwana, au tukifa tunakufa kwa Bwana. Basi kama tukifa au tukiishi, bado tunabaki kuwa ni mali ya nani? Ya Bwana. Nafurahi ujumbe wa Kasisi Beatrice kama ambavyo ameuleta kwamba tuchunguze matendo yetu. Bwana asifiwe sana. Nafurahi pia kumwona ndugu yangu Mzee Njamasi. Sisi tunapokuwa mpaka leo hii sijai kumuona akiliacha kanisa. Kwa maana yake ni kwamba matendo hayo pia yatafuatana naye. Bwana asifiwe sana. Nitoe pole nyingi kwa familia ya kina Martha Jeda, lakini pia na familia ya hapa Chang'ombe. Tuliambiwa kwamba hawa wakina Jeda wengi wako hapa, mambo mengi yao ya familia wanayafanyia huku kwa ajili ya wingi wao wako huku.
Tulikula chumvi moja, tulicheka pamoja, maneno yako hayatafutika. Kwa Christopher na sisi uliotuona watoto, tumebaki na busara zako. Hata tukilia tunashukuru safari yako, umeacha baraka kwenye nyumba.
Alibatizwa mwaka 1967 na kupata kipaimara katika kanisa la Anglican Chamwino mwaka 1979. Elimu. Anna Christopher Mkondya alisoma katika shule ya msingi Chamwino kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba na kufanikiwa kuendelea zaidi na masomo. Kuolewa. Anna Christopher Mkondya aliolewa mwaka 1990 na ndugu Henry William Samuel na walibahatika kupata mtoto mmoja, Christopher William. Ugonjwa na mauti. Tarehe 3 mwezi wa 10 2025, siku ya Ijumaa, Anna Christopher alisafiri kwenda Ibihwa, wilaya ya Bahi, ambako kulikuwa na sherehe ya harusi ya mtoto wa mdogo wake iliyofanyika siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi huu wa 7. Katika sherehe hiyo, Anna Christopher alihudhuria vizuri tangu mwanzo wa sherehe mpaka mwisho wa sherehe. Siku iliyofuata, siku ya tarehe 5 mwezi wa 10, siku ya Jumapili, wakati anajiandaa kwenda ibadani, aliingia chooni na alidondoka huko chooni. Hakuna mtu aliyegundua kuwa amepatwa na tatizo hilo, wengi walijua amekwenda ibadani. Baadaye mdogo wake alipokuwa akienda chooni, mara baada ya kufungua mlango alimuona akiwa amedondoka. Hivyo akawaita wifi yake pamoja na mdogo wake na marehemu. Walimtoa huko chooni na kumpeleka ndani, na baadaye walimwita daktari, na daktari alipofika aliwashauri wampeleke katika hospitali ya kijiji. Walimpeleka, alichukua vipimo na vipimo vilionyesha kuwa ndugu Anna Christopher amefariki, hivyo hakupata huduma yoyote. Ndipo familia walipeleka mwili hospitali ya General hapa Dodoma. Mwili ulipokelewa na kuhifadhiwa. Hivyo familia tukubaliana mazishi yawe leo, na msiba huu utaisha leo, na siku ya kesho tutaendelea na utaratibu wa kugawa nguo za marehemu. Marehemu ameacha mtoto mmoja na wajukuu watatu. Gharama za mazishi. Kikundi cha Umoja Wetu Group wametoa vifaa vifuatavyo: sanduku lililogharimu 200,000, gharama za mochwari zilizogharimu 90,000 na gharama za mavazi zilizogharimu 40,000, jumla 320,000.
Reno yako yatupumzisha usiku. Mama, Tuko njiani nyuma yako, lakini Mungu akupe macho mapya.
Ndio uhai wa huyo mtoto. Kwa hiyo tuna mawasiliano mazuri, wala hakuna shida, tunaelewana vizuri, sio kwamba labda tumewanyang'anya hizi taratibu, hapana, tuko nao pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Basi asante kwa matukio mawili yaliyopita. Sasa tunaingia kwenye zoezi la kuaga.
Mama yetu yupo kwa Baba, nyumbani ambapo hakuna maumivu. Korasi,
Pumzika salama
mama,
katika mikono ya Bwana.
Tunaamini ahadi yake
kwamba watakatifu hula kwa amani.
Hatukuja duniani kukaa daima. Bwana hutuita nyakati zake. Majina yetu huandikwa kwa shukrani na mapito yetu hupimwa kwa upendo.
Korasi ya mwisho. Korasi, pumzika salama mama, katika mikono ya Bwana.
Tunashikilia
Yako kwamba watakatifu hulala kwa
Mama Anna, safari yako ni ushindi. Loinational Gospel, Swahili Funeral, Tribute Soundtrack, Swahili Piano, Strings, Gentle Choir, Takwa, Peaceful and Spiritual. Hey, mama naye roho yetu ya nyomba, e Mungu tusaidie. Siku ya mwisho na kukumbuka Mama Anna, uliniona kama mwana wa tumbo lako, ulinipokea kwa mikono ya upole, ukanipa maneno yako ya mwisho. Wape salamu wanangu, moyo wangu ulihifadhi hadi leo, lakini safari yako ikaitwa mapema. Hey, mama napumzika, umepita njia ya wazee wetu, umewasha mwanga kwa vizazi, tunakilia kwa upendo, tunakuita rohoni, pumzika mama, pumzika salama. Tulikula chumvi moja, tulicheka pamoja, maneno yako hayatafutika. Kwa Christopher na sisi uliotuona watoto, tumebaki na busara zako. Hata tukilia, tunashukuru safari yako.
Umeacha baraka kwenye nyumba, reno yako yatupumzisha usiku. Mama, tuko njiani nyuma yako, lakini Mungu akupe macho mapya. Usiku wako uwe mwanga, pumzika kwenye mikono ya Bwana. Hey, mama anapumzika, eh. Umepita njia ya wazee wetu, umewasha mwanga kwa vizazi, tunakilia kwa upendo, tunakuita rohoni. Pumzika mama, pumzika salama. Safari ya mwisho si mwisho wa roho. Mama Anna, tunakukumbuka. Pumzika eh, pumzika eh, pumzika kwa amani.
Ee Mungu wa milele, twakuja mbele zako, mioyo yetu imetetema, ardhi yetu imelia, dhoruba imetanda, giza limetukalia, lakini
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu Anna mpendwa aliyefariki katika ulimwengu huu, sisi tunaurudisha mwili wake Anna ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi, kwa tumaini thabiti pasipo shaka la ufufuo wa uzima wa milele kwa Bwana wetu Yesu Kristo atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule uwezao kuvitiisha hata vitu vyote ndani yake. Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana uturehemu.
Bwana uturehemu.
Tushiriki sala ya Bwana.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na hata milele.
Amen.
Bwana akae nanyi.
Pia na roho yako.
Tuombe. Mungu wa rehema nyingi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliye ufufuo na uzima, ambaye kila mwaminie yeye ajapokufa ataishi, na kila mwenye kuishi ndani yake na kumwamini hafi milele. Nakusihi e Baba, kwa unyenyekevu tufufue na sisi toka mauti ya dhambi kwenye uzima wa haki, ili tukifariki katika dunia hii tukastarehe katika yeye, kama tunavyotumaini ya kuwa ndugu yetu Anna amestarehe katika ufufuo wa watu wote siku ya mwisho.
Tunakilia kwa upendo.
Tuwe na kibali machoni pako.
Pumzika mama, safari ya mwisho si mwisho wa roho. Mama Anna, tunakukumbuka. Pumzika eh, pumzika kwa amani.